Tunajua, lakini wengine wanajiuza kwa nini? Uhuni umetokana na nini? Hakuna mwenye kuwasaidia kuwalea watoto wadogo wadogo, mpaka mtu anaona sasa nikatafute. Akatafute wapi? Mtihani tuliokuwa nao sasa ni kwamba huu ubaya unarudi katika jamii yetu, tunakuja kuharibikiwa. Na usije ukasema si kabila yangu, si jamaa yangu, si jirani yangu, atajua na huko huko, hainihusu mimi. Wallahi inakuhusu, kwa sababu ukiona nyumba imekamata moto, amka haraka ukazime. Usiseme ni nyumba hiyo haujafika kwangu. Moto utafika, utafika, utakula, utakula, utakula nyumba mpaka utafika nyumbani kwako bila wewe kufahamu. Kwa hiyo ukiona pahala kuna hatari, nenda kaizuie, ama sivyo hatari ile itakuja mpaka nyumbani kwako kwa njia moja au nyingine. Ndio maana dini yetu sisi Waislamu ni dini ya kuijali jamii zaidi kuliko kitu chochote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun. Sura hii inaitwa Suratul Maun, sura ya kusaidiana saidiana. Uislamu bila kusaidiana saidiana hakuna Uislamu. Lazima uzijali hali za mtu mwingine ndio Uislamu. Umemuona yule mwenye kuikanusha dini, araaita alladhi yukadhibu biddin, au mwenye kuikanusha siku ya malipo, umemuona ni nani huyo? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, ni yule mwenye kuwadharau, ni yule mwenye kuwapuuza, ni yule mwenye kuwasukuma, hashughuliki na mayatima. Huyo ndo mwenye kuikanusha dini, yad'u alyatim. Tena si hayo tu, wala yahuddu ala ta'amil miskin, hatilii mkazo kwa kuwahimiza wengine. Yeye hafanyi sawa, lakini hasemi jamani tufanyeni, hahimizi. Pia hilo limekuwa kosa kwamba husimami ukiwaambia ndugu zangu Waislamu, hey, kuna mayatima tufanyeni hivi. La yahuddu, ha encourage watu juu ya suala hili, ala ta'amil miskin, kuwalisha maskini. Fawailul lilmusallin, adhabu kali kwa wenye kuswali. Tuache kuswali? Hapana, sio wenye kuswali hao, sio wenye kuswali hao. Hawakufahamu hawa watu kwamba hapa Mwenyezi Mungu kwa nini amesema wasioswali amewachanganya na wenye kukanusha dini. Alladhina hum an salatihim sahun. Ni madhambi makubwa sana mtu kuswali anavyotaka yeye. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swali anavyotaka Allah, wenye kuswali anavyotaka yeye. Tumeambiwa tuswali sala tano, yeye anasali sala mbili. Sala yake ni sala ya Ijumaa na sala ya Idi peke yake, na hiyo sala ya Idi sio faradhi, ni sunna. Yeye anasali Ijumaa mpaka Ijumaa, au Ramadhani mpaka Ramadhani, au Eid mpaka Eid, mwaka mzima ni tariku sala. Kuacha sala ni dhambi kubwa sana, kubwa sana. Unaacha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya, watakwenda kukutana na adhabu kali wenye kufanya mambo ya kuacha sala na wenye kuacha kuwasaidia maskini na mayatima katika dini. Wamewekwa katika mkumbo mmoja, matariku sala na watu wasiofanya ijtihada ya kuwasaidia wengine, na uwezo wa kufanya hivyo wanao. Kama hawana uwezo wa mali, mdomo wanao, wawahimize watu. La yahuddu ala ta'amil miskin. Si aya hii tu iliyowachanganya waacha sala na waacha huduma kwa mayatima na wajane. Kuna aya nyingine, nenda katika Suratul Al-Haqa, nadhani Allah anasema ma salakakum fi saqar. Ni sura gani? Ma salakakum fi saqar, lipi lilowapeleka katika moto wa saqar? Qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin. Tumekwenda motoni kwa sababu hatukuswali moja, hatukulisha maskini.
Kama kule alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailu lilmusallin. Hatukusali, hatukulisha maskini. Na acha hilo, rudi katika aya nyingine. Allah anazungumza mauqif ya siku ya Kiyama kwa watakaopokea vitabu vyao. Anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Allahumma ja'alna minhum. Sema watakaopokea vitabu vyao kwa mkono wa kulia watasema, njoni musome ripoti yangu, nilikuwa na hakika nitapata malipo yangu. Basi Mwenyezi Mungu atawaambia, ingieni katika pepo yangu, matunda yake yamewekwa katika hali la yukallifuka qiyaman wala qu'udan, unahitaji chochote utapata. Kuleni, kunyweni, starehe, mpumzike kwa yale ambayo mliyakuta kule ya shida ya duniani. Upande mwingine sasa, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Yule atakayeokota, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto anasema bora nisingepata matokeo haya, bora kufa kwangu ndio ingekuwa mwisho kabisa wa dunia. Ya Rabbi, mimi kumbe ile mali nilokuwa nayo nilifikiri ndo kinga ya kila kitu, haikunifaa chochote, wala pawa na uongozi nilokuwa haukunifaa kitu chochote, mali yangu, watoto wangu, cheo changu. Allah anamwambia khudhuhu faghulluhu, mkamateni mumfunge, thumma aljahima sallu, kisha mumtie katika moto wa jahannam. Sio hivyo tu, thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an fasluku, mfungeni silsili na minyororo iliyo na dhiraa 70. 70 gani? Allah kakuachia ujaze mwenyewe, 70 milioni, 70 laki, 70 alfu, utajua wewe sasa, lakini 70 dhira'an fasluku. Limadha? Kwa nini sasa sababu yote hii? Kwa nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Mambo mawili, kana la yu'minu billah alazim, alikuwa hamuamini mwenye, hana imani. Kisha la yahuddu, sio la yut'im, la yahuddu ala ta'ami almiskin. Ndio franki hukuwa nazo, lakini hukuwa na marafiki wanazo, hukuwa na majirani. Kwa nini hukuwaambia? Kwa nini hukuwashtua? Kwa nini hukuambia jamani tufanye hili? Kwa nini ulikuwa usemi katika mawaidha yako, nasaha zako, vijiwe vyako, maskani zako, viwanja vyako? La yahuddu ala ta'ami almiskin. Sasa nini? Falaisa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin. Maadamu hakulisha huko, yeye atakula huko, lakini chakula kenyewe miba. La yaakuluhu illa alkhati'un. Allahumma la taj'alna minhum. Hii yote ni kwa sababu uliacha mambo ya kusaidiana saidiana. Ndio maana tukaambiwa dini ni kusaidiana saidiana. Ndio maana unaambiwa toa zaka. Nitoeje zaka? Huyu amenisaidia.